Tutole toshingwa misai. Betutole toshingwa misai. Twamwene ombe tosaole wake msao. Betutole toshingwa misai. Betutole toshingwa misai. Twamwene ombe tosaole wake msao. Betutole toshingwa misai. Betutole toshingwa misai. Twamwene ombe tosaole wake msao. Twamwene ombe tosaole wake msao. Tonya tembeze, tonya tembeze, tonya tembeze, tonya tembeze, tonya tembeze, tolonde batimina. Tonya tembeze, tolonde batimina.
Azidi kuwabariki. Tunaendelea na kipindi chetu. Ni muda sasa wa kusikiliza neno la Mungu. Tunaomba aliye na mtoto asiyekuwa wa kwake ampe mamaye, kwa sababu hatuhitaji kelele. Kwa hiyo kabla mhubiri wetu hajasimama, naomba kila mmoja mahali alipo aandae bonge la kofi, kwa sababu mwenyewe akisimama akisema Omaha, kuna wazee, wasichana, vijana wana makofi kweli. Nitasema 1, 2, 3. Hakuna cha mzee, hakuna cha mama, hakuna cha, yaani upande huu nikiangalia sana kuna wale wajeni tu, lakini huku, lakini nitaigamia huko. Kabla mhubiri hajasimama, mwenyewe andaa kofi lako ukifanya. Yaani akisimama tu tunapiga makofi na vigeregere mpaka yeye mwenyewe hata Mungu atamuongoza kadiri ya kuviandaa. Bwana Yesu asifiwe. 1, 2, 3. Shangilia, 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 shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo. Asante sana mhubiri wetu, karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Furaha ipo. Ya, ni muda mzuri, muda ambao tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Na nimeona mama mchungaji Bahati angesimama mahali alipo ili atusalimie. Amen. Amen. Nimeona mama Beatrice na wote ambao wameandamana na yeye wasimame watusalimie. Amen. Amen. Asante sana wamama, tumewakaribisha.
Naweza tia hapa.
Acha Mungu atubariki pamoja. Karibu Pastor Kona.
Asante. Naona kijana amenipa na haka. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naweza tumikisha haka wala haka? Zote mbili. Asante, barikiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kuwa mahali hapa kwa jioni ya leo. Lakini kwa heshima ya baba mchungaji nashukuru tena, ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana baba mchungaji aliniambia karibu ili tuchangie neno la Mungu. Kwa kweli imenipa furaha sana, na kwa heshima yake nitatoa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya yote na kuja kutoa salamu yangu wala ya kanisa la Yesu Nijibu pale Kansas City. Maana tulikuwa na mkutano mkubwa pale, na tulipohitaji wandugu kututembelea, kujumuika pamoja na sisi, kwa kweli walifika. Na ndio maana nimeleta salamu ya kanisa kusema tulishukuru kwa ujio wenu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa leo tumechangia neno la Mungu, ni kwamba nina furaha sana, maana nimebarikiwa kwa mengi ambayo nimeona hapa. Na nimekwenda kushukuru kwa mama aliyetoa ushuhuda hapa, lakini nakwenda kukuambia katika jina la Yesu, utie imani. Yesu atakutendea muujiza.
Amen.
Maana Yesu atuponye, asipotuponya tungali na imani ya kwamba yeye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mchana wa leo, kijana uko tayari hapo?
Yes, sir.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Mchana wa leo tutakwenda kuzungumza machache katika neno la Mungu.
This afternoon we're going to speak briefly about the Word of God.
Tuombe Mungu.
Let us pray to God.
Imekupendeza sisi kuwepo mahali hapa. Utukaribie, utukaribie, Utukaribie katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msomaji wetu tusomee kitabu cha Yohana wa kwanza kuanza 2:15 mpaka 17.
1 John chapter 2, 15 to 17.
Karibu.
Welcome.
Yohana wa kwanza
1 John
sura ya pili kuanza mstari wa 15 mpaka 17.
chapter 2, 15 to 25, to 17, sorry. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu ni cha Yohana wa kwanza sura yake ya pili 15 hadi 17. Maandiko yanasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nitakwenda kuzungumza maneno ambayo yatakufurahisha kidogo.
I am going to speak briefly about certain things that will amaze you.
Ni kwamba ukijiconnect
If you connect yourself,
na akili zetu,
your mind,
utakwenda kufikiria vitu vitatu.
you will think about three things.
Maana utakwenda kufikiria utoto,
You will think about your childhood,
utakwenda kufikiria ujana, na utakwenda kufikiria uzee.
you will think about your youth, and you will think about your old age.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika kila kitu sherti ufikirie hayo.
And in everything, you must think about these things.
Na ukifikiria hayo
And if you think about these things,
katika utoto, watoto wengi wanatarajia ili wafanye vitu vya utoto.
and many children, they desire to do the things children do.
Utakuta mara wanajenga nyumba,
You will find them building houses.
utakuta mara wanajenga magari.
You will find them build cars.
Na katika ujana mtu anafanya vitu vya ujana,
And in their youth, they do the youthful things.
na katika uzee
And in their old age,
mtu anafanya vitu vinavyohusika na uzee.
they do things that are associated with being old.
Lakini nitakupeleka mbali kidogo.
But I'm going to take you a little bit far.
Katika utoto wako,
In your childhood,
nani ambaye anaweza kunisaidia kitu kimoja katika utoto alichofikiria kizuri na kibaya?
who may help me to think about something that they thought of, good or bad?
Kitu ambacho ulichofanya katika utoto
Something that you do in your childhood,
ukafikiria kwamba hiki kitu kilikuwa kizuri,
and you thought this thing was good,
na kitu kingine katika utoto
and something else in your childhood, which you did,
ulichofanya ukafikiria katika utoto nilifanya kitu kibaya kabisa.
and you thought this was actually bad in my childhood.
Nahitaji mtu mmoja nisaidie. Asante, ukubarikiwe. Hakuna ingine mic?
Hakuna shida.
Asante, ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Labda niulize katika utoto wa umri wa miaka ngapi?
Utoto tu. Utoto tu, ufikirie katika utoto tu, kuanza miaka 13 kushuka.
Kitu cha kwanza ambacho nakumbuka mimi ni kupata wa kwanza na wa pili shuleni.
Asante sana, ubarikiwe.
Kitu kingine nilikuwa nagombana na wanafunzi kibaya.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie mikono kwanza. Hakika katika utoto, mtu akiwa mtoto huwa anagombana sana kabisa.
Amen.
Na kitu kizuri ambacho alichokiona, alikuwa anapata malama mazuri kwenye shule. Sijui tutapata mwingine mtu mmoja.
Anybody else?
Tutapata mwingine mtu mmoja ambaye anajua kitu kizuri ambacho alikitenda kwa utoto na kitu kibaya alichokitenda katika utoto.
Anybody else who knows?
Upande wa mama hakuna hata mtu mmoja.
To the mother side, no one?
Mama, simama msamani mama, utusaidie kidogo. Mpatie mic naye tusikie. Naona mama pale amesema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nilichokifanya ambacho waga ninakumbuka nilifanya vibaya na vizuri. Sasa hiki ni kibaya kwa sababu tulikuwa Asubuhi na tulipoenda tukafika chelewa, tukapewa adhabu. Mimi nikaona hiyo adhabu imekuwa kubwa kwangu, ilikuwa adhabu ya kulima. Sema hiyo yote adhabu ya kulima hapana. Nikasema huyo ambaye hataweza hiyo aende nyumbani kulingana na umri. Nikasema nikienda nyumbani kwa mzee kwanza nitaulizwa, saa hizi unatoka wapi na kwa nini hakuingia darasani na nilikuamsha muda mzuri. Hicho nilikifanya vibaya kwa sababu nilikaaga kwa shangazi yangu muda wote wa shule. Ilipofika mida ya kurudi nyumbani nikamwambia mzee nilikuwa shuleni.
Shule.
Ila hivyo sasa nilikuja kumwambia tayari nimeshakuwa mtu mzima na tayari nimeshaolewa. Nikasema baba, kuna siku nilikudanganya. Hicho ni kitu ambacho nilikifanya kibaya. Bwana Yesu atusaidie. Mazuri yanaweza yakawepo, lakini kuna mara naweza nikasahau.
Tumpigie mikono na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine ambaye anaweza kusema mazuri aliyofanya kwenye utoto kabisa. Wow. Wazee hakuna hata mzee anafikiria katika utoto nilifanya kitu fulani. Ubarikiwe sana mama, asante, ubarikiwe msimamizi wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Aibu itaua wengi. Mimi kwenye utoto nilifanya kitu kimoja na mpaka kikanipea faida hata kwenye ukubwa. Kwenye utoto mimi jamani, nilikuwa mtu yani nikikusanya wenzangu afu nawaambia tukiimba nyimbo hizi za akina Rose Muhando, lakini mimi nilikuwa nawapatia maadili ya nyimbo za Kiislamu. Kwa sababu uimbaji ulianzia tangu utoto. Lakini kwenye utoto kitu ambacho nilikuwa nachukizwa na hivi nimeona ni faida. Mama ananiambia mwimbaji aimbiagi puani, kwa sababu ukiimbia puani ushia. Sasa hivi waga naona ni raha sana. Mungu ambariki. Kwa sababu nikiimbia puani kweli waga pumzi inaisha.
Asante sana.
Kumbe nikagundua sauti ya mtu inatoka kwenye koo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana.
Tumpigie mikono na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtu ni sharti ufikirie katika utoto na katika ujana na katika uzee.
Amen.
Na katika hivyo
And with all these things,
tutakwenda kuzungumza maneno matatu.
we're going to discuss three things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuzungumza maneno matatu.
We're going to talk about three things.
Jinsi mtu anaweza kujikonekte
How you might connect yourself with the world.
na dunia. Vipi mtu anaweza kujikonekte na mtu mwingine?
How someone can connect themselves to somebody else.
Vipi mtu anaweza kujikonekte na Mungu?
How a person can connect themselves with God.
Tutazungumza hayo maneno matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi wa kitabu hiki kwanza tumfahamu.
The writer of this book, let us identify him.
Mwandishi wa kitabu hiki alikuwa Yohana.
The writer of this book was John.
Aliandika vitabu vitano.
He wrote 5 books.
Kitabu cha Injili ya Yohana,
The Gospel of John,
waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana na Ufunuo.
1 John, 2 John, 3 John, and Revelation.
Baadaye
After,
babaye aliitwa Zebedayo msamani, babaye.
his father was called Zebedee,
Na mamaye aliitwa Salome.
and his mother was Salome.
Na walikuwa na uhusiano na Miriam mamaye wa Yesu.
And they had an association with Miriam, the mother of Jesus.
Waliishi pwani ya ziwa ya Galilaya.
They lived in Galilee,
Na walikuwa na kazi ya uvuvi.
and they were fishermen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndo historia ya mwandishi wa kitabu hiki.
That is the history of the writer of this book.
Na kitabu hiki kimetuambia kwamba mtu akiupenda ulimwengu,
And this book tells us if a person loves the world,
ya kwamba kumpenda Mungu akumo ndani yake.
the love of the Father is not in them.
Neno ngumu sana.
It is a very difficult word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukichunguza maneno haya
But if you examine these words,
yanakwenda kutuambia mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
they are telling us someone, if they love The world, To love the Father is not in them.
Sasa ukijichunguza, vipi mtu anaweza kuupenda ulimwengu?
If you examine yourself, how a person may love the world.
Hapa tumesikia kwamba vipi mtu anaweza kujiconnect na dunia.
Here we learned how a person connect themselves to the world.
Ukichunguza dunia ni nini kwa leo?
If you examine what is the world today,
Maana ukichunguza tendo dunia
if you examine in the world
ni matendo ambayo hayamfurahishi Mungu.
the things that do not please God,
Na vipi mtu atajiconnect na matendo yale ambayo hayamfurahishi Mungu?
and how a person connect themselves to the things that do not please God.
Baadhi tunajihisi ya kwamba sisi ni Wakristo. Baadhi tunajihisi ya kwamba sisi ni Wakristo.
Most of us think that we are Christians.
Tunasema ya kwamba tunampenda Yesu Kristo.
We say that we love Jesus Christ.
Lakini utakuta njia zetu
But you will find out our ways
ni tofauti na mapenzi ya Mungu.
are very contrary to the will of God.
Na mtu akiupenda ulimwengu,
And if a person loves the world,
hakika kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
truly the love of the Father is not in them.
Maana matendo ya dunia ni tofauti na mapenzi ya Mungu.
Because the things of the world, they are different from the will of God.
Maana mengi tunakwenda kuyatenda,
Because most of the things that we do,
utayaona kwamba ni mazuri zaidi
in your own eyes, you will see that they're good.
na yataleta fahari kwenye maisha yako.
And they will bring pleasure to your life.
Lakini ukijiconnect na mambo ya dunia,
But if you connect yourself to the things of the world, the love of the Father is not in you.
upendo wa Mungu hauko ndani yako. Unaweza ukaimba, unaweza ukaimba, unaweza ukahubiri, unaweza ukafanya mambo mengi, lakini tayari umekosea njia fulani.
You may sing, you may preach, you may do many things, but already you have missed one of the many crucial ways.
Maana umejiconnect na dunia.
Because you connect yourself to the world.
Na mtu akijiconnect na dunia,
And if somebody connect themselves to the world, the love of the Father is not in them.
hakika upendo wa Mungu haumo. Jiulize jinsi
Ask yourself
unajiconnect na dunia.
how you're connecting yourself to the world.
Ujiulize vipi unaambatana na dunia.
Ask yourself what thing is connecting you to the world.
Ujiulize vipi unaenda na dunia.
Ask yourself how you're going with the world.
Maana mengi tunayoyaona katika dunia,
Because the things that we see in the world,
tunaona ni fahari fulani,
we see these things are pleasurable.
na tunaona pengine tuna faida katika yale,
And we think that we have benefits in those things.
lakini ukiyafurahia ya dunia,
But if you enjoy the things of the world,
kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
the love of the Father is not in you.
Vipi unajiconnect na dunia?
How you're connecting yourself to the world.
Vipi unatembea na dunia?
How you're walking with the world.
Maana mambo yote ya dunia ni yale ambayo hayampendezi Mungu.
Because many things of the world are those that do not please God.
Na ukijiconnect na vitu ambavyo havimfurahishi Mungu,
And if you connect yourself with the things that do not please God, truly the love of the Father is not in you.
hakika kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Unaweza kujihisi ya kwamba wewe ni mwimbaji maarufu.
You may feel that you are a great singer.
Unaweza ukafanya vitu vingi vya kumfurahisha watu,
You may do many things to please people.
lakini upendo wa Mungu hautakuwa ndani yako hata kidogo.
But the love of the Father will not be in you.
Angalia jinsi unajiconnect na dunia.
Examine how you're connecting yourself with the world.
Uangalie jinsi unaenenda na dunia.
Examine how you're walking with the world.
Uangalie jinsi unaishi na dunia,
Examine how you're living with the world
ili ufanye yaliyo mapenzi ya Mungu.
so that you can do the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya pili, tutajisikia jinsi mtu anajiconnect na mwingine mtu.
The second point, we will learn how a person connects himself with somebody else.
Tusomee Methali 21 na mstari wake wa pili tu.
We're going to read the book of Proverbs, chapter 21, verse 2.
Methali 21 mstari wake wa pili tu.
21 verse 2, maandiko yanasema, Bwana asifiwe. Haleluya wapendwa. Methali 21 mstari wa pili, maandiko yanasema, kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Methali ametuambia kwamba njia yote ya mtu
Proverbs tells us every way of a person,
ni safi machoni pake mwenyewe.
it is right in their own eyes.
Ninapofikiria neno hili
When I think about this word,
alilosema Sulemani, ni neno ngumu sana.
which Solomon wrote, it is a difficult word.
Maana njia ya mtu ni safi machoni pake mwenyewe.
The way of a person is right in their eyes.
Ukichunguza njia ya mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Ina viashiria ambavyo vinavyoonyesha kwamba mtu anaheshimu kile anachokifanya mwenyewe.
It means that a person respects the things that they do themselves.
Maana inawezekana
It's possible
ukawa mwizi
you may be a thief
na unafurahia ule wizi.
and you rejoice as you steal.
Inawezekana mtu
It's possible a person, they are a fornicator.
ni msharati, atafurahia ule usharati.
They are happy as they fornicate.
Inawezekana mtu ni mtetaji,
It's possible a person gossips
lakini anafurahia ule utetaji.
and they are happy that they do that.
Inawezekana mtu ana njia fulani,
It's possible a person may have a way.
yeye mwenyewe anaifurahia ile njia,
They themselves are happy about that way.
lakini mtu akimshauri mtu huyo,
But when someone go to advise that person,
wengi wanajisikia kwamba hafurahii ushauri.
they feel like they do not accept the advices.
Mtu anaweza kumwambia kuiba sio vizuri,
You might say to steal is not good.
achana na wizi, lakini yeye atajihisi anapata faida kupitia wizi.
Stop stealing. But to them, they feel like they benefit from stealing.
Utakuta mtu ni muuaji
You will find the person is a murderer.
na akishauriwa haacha uuaji,
And when they are advised to stop killing, but themselves,
lakini yeye anafurahia ile njia ya uuaji.
they are happy with the way of killing.
Ile njia ni safi machoni pake mwenyewe,
That way is right in their own eyes.
lakini watu wakimshauri hasikii.
And when people advise them, they do not listen.
Sawasawa na mtu ambaye ni msharati,
It is like a person who is a fornicator.
ataacha mkewe, anaingilia nyumba ya mwingine kuiharibu.
They will leave their wife and they enter another person's house to defile.
Na watu wakimshauri hasikii, anaona pengine ile njia ni safi machoni pake mwenyewe.
And when people advise them, they do not listen. They see that way as being right in their own eyes.
Maana njia ya mtu ni safi machoni pake mwenyewe.
Because the way of a person is right in their own eyes.
Maana yeye anaona ile njia ni safi kabisa machoni pake.
They see this way is right in their eyes.
Lakini Mungu anayechunguza moyo, Mungu anaona ile njia sio safi.
But God who examines the heart, God sees the way is not right.
Lakini ambaye anafanya ile njia, kwa kuwa amejiconnect Mungu mtu na mtu,
But the one who's acting, because they're connecting themselves with another person,
anajihisi ya kwamba ile njia ni safi machoni pake mwenyewe.
they feel that that way is right in their own eyes.
Ndugu yangu, vipi unajiconnect na mtu mwenzako?
My brethren, how are you connecting yourself to somebody else?
Vipi unajiconnect na mtu mwenzako?
How are you connecting yourself to your friend?
Maana unaweza kufurahia matendo yote unayoyafanya,
You may be happy with all the things that you do,
lakini Mungu aliyekuumba, Mungu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
but the Lord who created you, the Lord who is your Savior and your God,
anaona zile njia unazozifanya
He sees the ways that you do.
hazifai machoni pake.
They are not right in His eyes.
Maana umejiconnect mtu na mtu, maana unategemea mtu,
Because you're connecting yourself to another person. You are depending on another person.
maana unafurahia matendo ya mtu,
You are happy about the deeds of another person.
maana unafurahia njia za mtu.
You are happy about the ways of another person.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Unapotegemea mtu
When you depend on a person, you will end up in destruction.
utafikia pabaya, lakini ukitegemea ambaye ni muumba,
But if you depend on the Creator, there is a benefit.
kuna faida fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tabia za mtu
Because the habits of a person,
ni safi machoni pake mwenyewe tu.
they are pure in their own eyes.
Maana chochote anachokifanya, hata watu waseme, hata watu walaumu, hata watu wamsengenye, akishapenda ile njia huwa anaendelea na njia ile, na wanadamu wengine wanamshauri,
Everything they do, even if people speak, even if people gossip, if they love that way, they continue in that way. And even other advises them.
lakini Mungu ambaye anajua mioyo,
But the Lord who knows all things,
Mungu ambaye ni mshauri wa mioyo yetu,
God who is the advisor of our hearts,
Mungu ambaye anajua njia zetu zote,
God who knows all our ways,
anaona njia ambayo unayoiendea
He sees the way which you go.
ni safi machoni pako,
It is right in your own eyes,
lakini machoni pake Mungu anaona ni mbaya zaidi.
but in His own eyes, it is very bad.
Niwasaidie kimoja kitu fulani.
Let me help you with something.
Huu mfano ambao nawaambia ni wa kweli.
This example I'm telling you is true.
Maana pale nyumbani nina Mkristo mmoja.
Where I live, there's a Christian.
Sasa yeye
This Christian,
anapenda vitu vya kutabiriwa sana.
He loves to be prophesied.
Msamahani, mimi ni mwombaji.
I'm sorry, I do pray.
Na ndio maana nawaambia hivi, maana waombaji wanaweza wakakasirika, ndio maana nawaambia na mimi ni mwombaji.
If I say this, maybe those who pray, they might be a little bit angry about me.
Sasa mama huyo alipata kansa.
This mother, she had cancer.
Yeye kupata kansa, kuna watu wanamwelekeza uende hospitali,
When she got cancer, some people were saying, go to the hospital.
tafuta mtu fulani akusaidie.
Find somebody to help you.
Maana kuna baadhi ambao walipata kansa, walipata matibabu na ni wazima hivi.
Because there were those who had cancer, but they received treatment and they are well.
Lakini mama huyo alifikiria ya kwamba yeye atapata uponyaji kupitia manabii fulani ambao walimtabiria.
But this mother thought to herself she will receive healing from certain prophets who will prophesy to her.
Nabii fulani akamwambia hapana, tumikisha kitambaa hiki na hiyo kansa itaisha.
A certain prophet said, use this scarlet and that cancer will go.
Mwingine akamtumia maji ya baraka, aseme tumikisha maji haya ya baraka utakunywa, kansa itaisha.
Another prophet said, use this holy water and the cancer will go.
Mwingine akamtumia mafuta ya aseme tumikisha haya mafuta ya ndo mafuta ya upako, Mafuta ya upako utajipakaa, kansa itaisha.
Another prophet said, use anointed oil, apply it to yourself and the cancer will finish.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Tukampa ushauri, nenda hospitali ukatibiwe.
We advise her, go to the hospital to be treated.
Mungu wetu ana uwezo na Mungu wetu ana mamlaka,
Our God is able, and our God is powerful.
lakini hautajitia mbele ya gari ya kwamba nina Mungu, gari ikose kukukanyaga.
But you will not stand in front of a car for the car not to go over you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mama yule alikaza roho ya kwamba ametumiwa mafuta ya upako yatamaliza ile kansa.
But this mother, she hardened her heart, thinking because of the anointed lotion, it will finish the cancer.
Ile kansa ilikuwa ingali kwenye liziwa,
That cancer was on her breast.
lakini ikashuka hivi, anahitajika sasa atoe, wamtoe liziwa na wakate mguu, maana ilishaingia kwenye mguu.
They said to her that the cancer has now went down from her breast to her leg, and now they're going to amputate her leg.
Maana tayari ile kansa ilishaathiri liziwa na mguu,
Because the cancer has affected her breast and even her leg.
lakini mbele ilikuwa kwenye liziwa tu.
But the cancer at first initially was only on her breast.
Ndugu zangu, tuna imani katika Kristo na anatenda mambo mengi.
My brethren, we have faith in Jesus and he does many things.
Lakini ukipata ugonjwa ambao unastahili kutibika hata kwa hospitali, nenda hospitali.
But if you are ill, and the illness requires you to go to the hospital, go to the hospital.
Hivi huyu mama alikuwa mzima, lakini leo hivi atoki kwenye kitanda.
This mother was well, but now she doesn't even get up from her bed.
Na mtu kimwambia sema hapana, ningana jipaka mafuta ya mafuta ya nini?
Upako, upako.
Ya upako. Ningana jipaka mafuta ya upako. Na hivi anafanya choo pale, mbele alikuwa mzima. Hivi anafanya choo pale, kila choo anaifanyizia pale. Lakini muniache kwanza ningana paka mafuta ya upako. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Wakristo wenzangu,
My fellow Christians,
unaweza ukafurahia kitu,
you may be happy about something,
ukakiona ni kizuri machoni pako mwenyewe,
and you may think it is good in your own eyes.
lakini sikiliza pia ushauri, utakusaidia.
But listen to advices. It will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushauri utakusaidia.
Advices will help you.
Usitegemea kwamba mtu anaweza kukupatia kitu fulani kinaweza kukusaidia,
Do not think that a person will give you something that will help you.
lakini kupitia Mungu tuna msaada mzuri sana.
But through God we have a great help.
Usidharau maneno ya watumishi wa Mungu.
Do not despise the words of servants of God.
Kanisa hili lina mchungaji mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweza kunipigia mikono tupepee mchungaji wetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muna mchungaji mzuri sana.
You have a great servant of God.
Nitawashauri mumsikilize yeye,
I will advise you to listen to him,
maana maneno ya Mungu yanashuka ndani yake,
because the word of God flows through him.
na ule ushauri atakapokupa
And that counsel he will give you,
umetokana na Mungu, ingawaje wewe ni mtu,
it comes from God even though he's a person.
na utaleta matunda fulani ukisikia.
And it will bear certain fruits if you listen.
Lakini ukiona machoni pako wewe unajitosha,
But if you think in your own eyes you are enough, you will end In destruction.
utafikia pabaya. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Na ndio maana utajisikia mtu ukijiconnect na mtu mwingine
And that's why if you connect to someone else,
inafikia hasara, maana kila mtu anajiona hiki ninachofanya ni safi machoni pangu mwenyewe.
it gets to a point where everyone thinks what they do is right in their own eyes.
Usitegemee mafuta ya upako.
Do not depend on anointed lotion.
Usitegemee vitambaa.
Do not depend on scarves.
Usitegemee maji.
Do not depend on water.
Wengine wanailipia pesa kutoka Tanzania kutumiwa maji tu.
Other pay a certain fee just to use water.
Wakristo wetu, muna imani gani ambayo munayo?
Christians, what kind of faith do you have?
Hata mtu utegemee mtu akutumie kutoka Tanzania mafuta ya upako.
To the point that you're depending on someone from Tanzania to send you anointed lotion.
Muna baba mchungaji hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una baba mchungaji hapa.
Amen.
Mpaka unaacha baba mchungaji hapa unatuma mafuta ya upako kutoka Tanzania. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Karibia baba mchungaji, mwambie nina shida hii.
Approach the pastor and said, I have this certain problem.
Mungu amemsimamisha hapa kama nguzo ya utukufu wa Mungu.
The Lord has lifted him up as his own pillar.
Na kupitia yeye matatizo yako yataisha.
And through him, your problems will end.
Kupitia yeye Mungu atajibu kwa ajili yako.
Through him, God will answer on your behalf.
Kupitia yeye Mungu atafungua milango kwa ajili yako.
Through him, God will open doors for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachokifanya unaweza ukakiona ni kizuri machoni pako,
What you do, you might think it is good in your eyes,
lakini ni hasara kwenye maisha yako.
but it actually brings consequences.
Lakini ukitegemea kwamba Mungu anaweza,
But if you depend and think God is able, it is a good thing.
ni kitu kizuri sana. Lakini usitegemee kwa mwanadamu, maana kwa mwanadamu hatuna msaada sisi.
But don't depend on a human being. Because to us, mankind, there's no help.
Msaada tunao ni katika Kristo Yesu, na hapo ndipo palipo baraka za maisha yetu.
The help we have is only through Jesus Christ. That is where our blessings are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha mwisho, mtu anaweza kujiconnect vipi na Mungu?
The last thing, how can a person connect themselves with God?
Msomaji wetu, tusomee kitabu cha Yohana 14 na mstari wake wa 6.
We're going to read the book of John chapter 14.
Mtu anaweza kujiconnect vipi na Mungu?
How a person can connect themselves to God. 14.
14 na mstari wake wa 6.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kitabu ni cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 6, maandiko yanasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema, mimi ni njia ya kweli na uzima.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Shabaha ya Yesu kuzungumza maneno haya,
The purpose why Jesus spoke these words,
maana alisema njia zote za watu ni uongo mtupu.
he said all the ways of mankind is false.
Njia zote za watu ni udongo mtupu.
All the ways of mankind is false.
Njia zote za kidunia ni uongo.
All the ways of the world is false.
Lakini njia iliyo na uzima
But the way that is true and that brings life
ni katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafadhali tumpigie huyu Yesu.
Amen.
Njia iliyo na kweli na uzima ni katika Yesu Kristo.
The way, Amen.
Maana njia zote unaweza ukazifuata zina matatizo yake.
You may follow all the kinds of ways, but they have problems.
Unaweza ukategemea mtu, lakini kesho ukapata hasara.
You may depend on a person, but tomorrow there's trouble.
Ukaweza ukaenenda katika dunia, utakuta mwishowe ni hasara.
You may follow the world, but in the end there's trouble.
Lakini njia iliyo na uzima ni katika Yesu Kristo.
But the way that brings life, it is through Jesus Christ.
Maana hajawahi kupata haya na hatapata haya milele.
Because he will never bring you to shame. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye amezungumza, yeye ni njia ya kweli na uzima.
He said he's the way, the truth, and the life.
Maana zingine njia unazoziendea utakuta hamuna kweli, utakuta hamuna uzima, lakini njia yake muna kweli na uzima.
Because other ways you might follow, there's no truth, there's no life. But the way of Jesus, there's truth and life.
Na ndio maana tunajisikia fieri kuwa na Yesu.
And that's why we're proud that we follow Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunajisikia kuokolewa na Yesu ni kitu cha muhimu zaidi.
And that's Why we know being saved by Jesus is very important.
Maana ukichunguza vitu vyote vya dunia,
Because if you examine all the things of the world, they have no help to us.
havina msaada kwetu. Ukichunguza mtu kwa mtu,
If you examine a person to a person, there's no help.
hatuna msaada zaidi yake. Lakini katika Yesu Kristo ametuambia yeye tukimwamini ana kweli na uzima.
But through Jesus Christ, He told us if we believe Him, there's truth and life.
Angalia jinsi unavyojiconnect na Mungu.
Examine how you connect with God.
Unajiconnect vipi na Mungu?
How do you connect with God?
Pengine unajiconnect kwa msaada wako katika dunia.
Maybe you receive help from the world.
Pengine unategemea msaada wako katika watu.
Maybe you depend to receive help from people.
Lakini ukijiconnect na Mungu, kuna msaada mzuri.
But if you connect with God, you have a great help.
Kuna msaada wa maisha yako.
There's a help for your life.
Kuna msaada wa future yako.
There's a help for your future.
Kuna msaada wa familia yako.
There's a help for your family.
Kuna msaada ambao utakusaidia wewe.
There's a help that will help you.
Kuna msaada ambao utakufungulia njia.
There's a help for God to open a way.
Kuna msaada ambao unalinda maisha yako.
There's a help that protects your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kijana mmoja ambaye alifikiria kwamba yeye anatosha kila kitu.
There was a young man He thought to himself that he was enough in every aspect.
Lakini alipoandaa maisha yake,
But when he was preparing his life,
alifikiria kama tayari kila kitu hana shida nacho.
he found out that there's no really problem with anything.
Ilifikia katika siku hizi za masikukuu zaidi.
He got to a point where there is those special festivals.
Kama hivi tuko mwezi wa 11, si ndio hivyo?
Yes, sir. As we are in November.
Sasa yeye akaandaa maisha yake yote, kila kitu akaandaa.
So he prepared his entire life. He prepared everything.
Siku moja alipoingia kanisani,
One day when he entered the church, the pastor saw him.
mchungaji akamuona. Akamwambia, Mungu ananionyesha
He said to him, God is showing me
ya kwamba utengeneze maisha yako.
that you must prepare your life.
Lakini yeye alijihisi ya kwamba mchungaji, niko vizuri sana.
But he said to the pastor, Pastor, I'm actually good.
Na ndio maana hawa watu wa Mungu hao msiwadharau.
And that is why you must not despise these servants of God.
Wana unabii kwenye maisha yao.
They have a prophecy on their life.
Lakini alimwambia kijana,
But he said to the young man,
unapungukiwa na kitu fulani,
you lack one thing.
mtolee Mungu sehemu ya kumi.
Give God tithe.
Sasa ule kijana akasema, kweli mchungaji, niko sawa, lakini nitafikiria jinsi nitatoa sehemu ya kumi.
He said, Pastor, I think I'm good, but I will think about giving tithe.
Kumbi ile sehemu ya kumi ilikuwa ni ukingo wa maisha yake.
But that tithe was a protection for his life.
Sasa yeye akafanya kama mzaha.
So he actually took it lightly.
Lakini alipotoka kanisani
When he got out of the church, when he went home, he was hit by a car.
kwenda nyumbani, akagongwa na gari. Ule kijana akafa moja kwa moja.
That young man passed away.
Kumbe alipoteza muda wake.
So he lost his time.
Maana lile mchungaji alimwambia alikuwa na unabii wa maisha yake.
That which the pastor told him was a prophecy over his life.
Na ile sehemu ya kumi ilikuwa ni ukingo wa maisha yake.
And that tithe was actually a protection for his life.
Lakini kwa kuwa alidharau, alipoteza maisha yake.
But because he despised it, he lost his life.
Na ndio maana katika Kristo kuna vyote.
And that is why in Christ we have it all.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo tukimtegemea, atalinda maisha yako.
In Christ, if we depend on him, he will protect your life.
Atakuokoa hata kwenye kifo.
He will save you even in death.
Atakulinda kwenye matatizo ambayo unayo.
He will protect you and the problems that you have.
Atakuokoa na shida unazo.
He will save you from the trials you have.
Nani kati yetu anajua maisha yake?
Who in our own midst here knows their life?
Lakini yeye anajua maisha yako.
But he knows your life.
Yeye anajua kesho yako.
He knows your tomorrow.
Yeye anajua jinsi unavyoenenda.
He knows how you walk.
Yeye anajua siri ya familia yako.
He knows the secrets of your family.
Yeye anajua siri ya maisha yako.
He knows the secrets of your life.
Na tukimtegemea yeye, kuna kitu fulani ambacho tunacho.
And if we depend on him, there's something that we have.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimtegemea yeye, amesema tuna uzima.
If we depend on him, he said we have life.
Maana katika yeye kuna vyote.
Because in him we have it all.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kama uko jinsi ulivyo,
If you are the way you are, it is by the grace of God.
ni kwa neema yake Mungu. Kesho yako hauijui,
Your tomorrow you do not know.
lakini anayejua kesho yako ni yeye.
But the one who knows your tomorrow is Jesus.
Yeye anajua kesho utaenenda vizuri.
He knows tomorrow you will walk well.
Yeye anajua kesho utakuwa na tatizo Ya gari.
He knows tomorrow you will have a problem or need of a car.
Na anajua jinsi atakuepusha.
And he knows how he will ensure you are safe.
Niwaambie mwasiri fulani.
I'm going to tell you a secret.
Kuna mtu ambaye alipigiwa simu nyumbani.
There's a person who received a phone call from home.
Yeye kupigiwa simu, huyo alikuwa rafiki yake, alikuwa wana wa msamani niseme hivi.
When he received this phone call, it was from his friend.
Sasa huyo awara wake alikuwa akipiga simu,
When this side chick called him,
yeye akipokea ile simu, hata pesa ambazo ziko kwenye akaunti zote azitoa azipeleke.
when he received the phone call, the money that was in his bank, he will give it all.
Sasa yeye alikuwa akishatoa pesa, sasa akili inamrudia.
Once he will give the money, then his senses will come back to him.
Lakini wakati anapopigiwa simu, afikirii chochote, anafikiria kuchukua pesa na kutuma moja kwa moja.
But when he received the phone call, he doesn't think about anything. The only thing he thinks about is taking the money and giving to her.
Sasa huyo kijana aliendelea hivyo, afahamu ni nini kwenye maisha yake.
This young man continues like that. He doesn't think what is going on in his life.
Kumbe hatima yake yule msichana alikuwa nayo mikononi mwake.
But the young lady had his future in her hand.
Sasa siku moja wakagombana na mkeo juu ya kutoa pesa hii.
One day he had a quarrel with his wife because of the way he was using his money.
Na hiyo siku ilikuwa ni siku ya mchungaji kuwatembelea.
And that was the day the pastor visited them.
Akakuta wanagombana kabisa juu ya uchumi, maana ulikuwa unashuka zaidi.
He found out that they were fighting because of their finances.
Mchungaji akauliza, mnagombana juu ya nini?
The pastor was asking, why are you fighting?
Msichana akatoa siri zote.
The young lady gave all the secrets.
Asema mume wangu huwa anapeleka pesa nyumbani, ajui kama hatima ya mumewe ilishakuwa mikononi mwa watu.
He said, my husband gives all the money back home, not knowing that the family is suffering.
Lakini wakati alimwambia mchungaji,
But when she told the pastor,
mchungaji akawakalisha chini,
the pastor made them sit.
tufanye maombi.
Let us pray.
Walipofanya maombi, kumbe yule dada alikuwa na hatima ya mume wa yule dada mikononi mwake.
When they prayed, that lady had the future of that husband in her hands.
Alikuwa hachungi pesa kwenye akaunti yake.
He was not protecting his money in his account.
Akipata kitu anatuma moja kwa yule dada, akipiga simu tu anachukua pesa zote anatuma.
When he received a paycheck, when she calls, he just sent it back home.
Lakini hiyo siku mchungaji alifunga nguvu zote ambazo zinamshambulia yule baba.
But that day, the pastor closed all the demonic power that was overwhelming that husband.
Tangia hapo yule baba akapata kufunguliwa.
And since that day, he was delivered.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nawaambia msidharau hao watu.
That's why I'm telling you, do not despise these people.
Wametiwa na Mungu kwa ajili yenu.
They have been called by God for you.
Maana Mungu ana shabaha ya maisha yako.
Because God has a purpose for your life.
Mungu anaandaa future yako.
God is preparing your future.
Maana future yako itakuwa nzuri kufuatana na vile ulivyoiandaa.
Because your future will be better as it relates to how you prepare yourself.
Ukiandaa pamoja na Yesu Kristo, hakika kesho yako itakuwa nzuri zaidi.
If you prepare with Jesus Christ, truly your tomorrow will be better.
Lakini ukiandaa kwa akili yako na nguvu zako,
But if you prepare by your own might and mind, it will be in the flesh only.
itakuwa katika mwili. Utakuta wengi wetu hatujui maisha yao ya kesho.
You will find out most of us, we do not know our life tomorrow.
Utakuta watu wetu wamefungiwa kwa njia nyingi ambazo hawajui.
You will find out many people are actually captivated in many ways they actually do not know.
Utakuta watu wengi wana matatizo ambayo hawajui hatima yake.
You will find out most people do not know the problems and the source of the problems.
Lakini Yesu amesema ya kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima.
But Jesus says he's the way, the truth, and the life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema yeye ni njia ya kweli na uzima.
He said he's the way, the truth, and the life.
Ukiwa na matatizo, Yesu atamaliza yote.
If you have problems, Jesus will finish it all.
Ukiwa na shida, yeye atamaliza yote.
If you have any problem, he will finish it all.
Ukiwa na magonjwa, yeye atamaliza yote.
If you have sickness, he will finish it all.
Ukiwa umefungwa hata kwenye nguvu za giza, Yesu atamaliza zote.
If you are captivated by the power of sin, he will save you.
Ukiwa na matatizo ambayo ni magumu, Yesu yuko, anasema yeye ni njia ya kweli na uzima.
If you have problems that are difficult, Jesus is. He says it's the way, the truth, and the life.
Atamaliza matatizo yako.
He will finish your problems.
Tuko kwenye mwisho wa mwaka.
We are on the end of the year.
Wangapi ambao wanatumaini kwamba watafika mwisho wa mwaka?
How many are hoping to finish the end of the year?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mtafika mwisho wa mwaka nani mwenyewe aliwaambia sasa mtafika kwenye mwisho wa mwaka? Asante sana, ubarikiwe, asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli wamoja wana imani ya kwamba nitafika kwenye mwisho wa Mwaka.
Some people are hoping they will get to the end of the year,
Lakini hawajui jinsi ya kuvuka kwenye mwisho wa mwaka
but they do not know how to cross to the end of the year
na kuanza mwingine mwaka wa baraka.
and to start a new year of blessings.
Lakini Yesu amesema yeye yuko hapa, maana yeye ni njia yako ya kweli na uzima.
But Jesus said, He is here because He's your way of truth and life.
Hakuna mtu atakuzuia ukimtegemea Yesu.
There's no one who will stop you if you depend on Jesus.
Hakuna mtu atachukua hatima yako ukiwa na Yesu Kristo.
There's no one who's going to take your future if you depend on Jesus.
Hakuna mtu ataingilia uchumi wako ukiwa na Yesu Kristo.
There's no one who will get in between your finances if you have Jesus.
Maana yeye yuko hapo kwa ajili yako.
For He is there for you.
Ndio maana alisema msalabani, imekwisha.
That's why He said on the cross, it is finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sisi Yesu kusema imekwisha ni kwamba tuna utajiri mkubwa,
When Jesus said it is finished, that means there's great success.
na shida zetu zote ziliishia pale msalabani.
And all of our problems ended at the cross.
Uangalie jinsi unajiconnect na dunia,
Look how you connect to the world.
uangalie jinsi unajiconnect na watu,
Look how you connect with people.
lakini jiconnect na Mungu, hapo utapata njia ya kweli na uzima wa milele.
But connect with God. And you receive the way of truth and life.
Tusimame tuombe maisha yetu.
Let us pray. Let us stand up and pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu tafadhali ombee maisha yako.
Every person pray for your life.
Ombea Mungu akufungue kwenye vifungo ambavyo umefungwa.
Pray that God will deliver you from all bondage.
Ombea hata ufika kwenye mwisho wa mwaka,
Pray that you may get to the end of the year.
maana tuna imani tutafika mwisho wa mwaka, lakini hatujui siku zetu zikoje.
We have faith that we'll get to the end of the year, but we do not know how our days will be.
Kuna wamoja ambao wameandaliwa maaksidenti mbele wafike kwenye mwisho wa mwaka,
There are those of us, accidents are prepared ahead of us.
lakini haujui hatima ya Mungu kuandaa siku kama hii.
But we do not know why God has prepared such a day as this.
Inawezekana Mungu andaye kwa ajili ya mtu mmoja,
It may be that God had prepared only for one person,
maana Mungu ana shabaha ya maisha yako.
because God has a purpose for your life.
Mungu anakupenda, Mungu anakujali.
God loves you. God cares for you.
Ndio maana alikubali kuteseka kwenye msalaba kwa ajili yako.
That's why he was willing to be crucified because of you.
Lakini ombea siku yako, uombee maisha yako, pengine yako kwenye mikono ya watu.
But pray for your day. Pray for your life. Maybe it is in the hands of people.
Ombea maisha yako, pengine yamefungwa.
Pray for your life. Maybe you are in bondage.
Ombea kesho yako ili Mungu akufungulie baraka.
Pray for your tomorrow so God can open blessings for you.
Tuombe kwa pamoja.
Let us pray.
Baba, katika jina tukufu la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, nimesimama hapa kwa ajili ya kanisa lako, maana tukitazama ukuu wako Bwana Yesu, tunasema asante kuokolewa na wewe, maana wewe ni Mungu ambaye uko juu ya miungu yote, na ndio maana tunajisifia jina lako. Acha tukuabudu, acha tukutukuze, acha tukusifu, Mungu uliye juu ya makerubi na juu ya sifa za watakatifu wako. Asante Mungu wetu kutupatia mchana wa leo, lakini tumejikabidhi mikononi mwako. Unajua shida za watoto wako, wengi wamefungwa, hatima yao imefungwa na mikono ya watu, hatima yao imeongozwa na wengine watu, njia zao zote hazina mafanikio. Bwana Yesu, tumeleta kanisa lote mikononi mwako, maana ulisema wewe ni njia ya kweli na uzima. Maana mtu akiwa katika wewe ana uzima, ana ile kweli itokayo kwako. Laiti Mungu uone shida za watu wako kama ulivyoona shida za watoto wa Israeli, maana ulikuwa na haki nao, ukatazama ahadi uliofanya na watoto wa Israeli, ukashuka kuwatetea. Laiti tetea watoto wako katika jina la Yesu. Tumekwenda kinyume cha matatizo yote ya watoto wako katika jina la Yesu. Tumeshusha uponyaji, tumeshusha baraka, tumeshusha kufunguliwa katika jina la Yesu. Tenda ishara kwa watoto wako, uwafungue, uwatetee, uwapiganie, uwe jibu ya maisha yao. Peke yako uongeze hata siku za kuishi. Ondoa vikwazo vyote, ondoa matatizo yote kwenye maisha yao, ili uwe msaada wao. Tosha na msaada wao siku zote za maisha yao. Tunakushukuru maana umesikia, tunakushukuru maana umetenda, tunakushukuru maana wewe utayari kusikia maombi yetu, na peke yako utakuwa jibu kwa ajili ya watoto wako. Sifa na utukufu zikurudi, maana unastahili kuitwa Mungu wetu. Amani yako na upendo na ushirika wa Roho Mtakatifu utubariki sote na utulinde kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tuomba na kushukuru, na sote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.